Sasa huu mradi unachukua, baada ya hapo sasa unagharimu bilioni 3.1 na unawanufaisha wananchi wa vijiji 11 wasiopungua 54,000. Hawa wote wanautegemea huu mradi. Lakini manufaa huko kwa wananchi si kunywa tu. Wako wananchi ambao wameanzishwa mabwawa tayari ya samaki, hata mkienda saa hizi mnaweza mkayaona. Lakini wako ambao wameanzisha bustani za mboga mboga wakitumia umwagiliaji wa maji haya. Lakini watu wanaingiza maji majumbani kwao kwa muda wote. Kwa kweli wananchi wamefurahi sana.
Kwa sasa wananchi wameshaanza kunufaika na huduma ya maji katika vijiji vyote na tupo kwenye asilimia 85 ya mradi. Kimsingi tunaendelea vizuri. Changamoto tu kubwa ambayo inatukumba kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti pale ni uchafuzi wa chanzo. Bahati mbaya chanzo hichi kinatoka, chanzo chake kipo wilaya ya Nkasi, kuna vijiji kule wanalima. Kipindi cha masika mto ni haufai. Yanakuja mawe, yanakuja magogo, itakuja mbolea, I mean mifuko ya mbolea, ni tabu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunakuomba utusaidie kuokoa chanzo hiki. Mradi huu ni mkubwa, unahudumia vijiji hivi 10. Kule tulipoanzia Kalumbaleza A na B, mwisho wetu mpaka Uzia, kama unapojua Uzia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Tu ni approach. Mtu anakata mti, tunamwangalia tunasema hilo halinihusu, lakini wewe mtendaji wa kijiji linakuhusu. Ndio maana kuna mahali nimesisitiza watendaji wa vijiji hakuna jambo ambalo haliwahusu. Anzia wageni wanaoingia kwenye kijiji wanawajua, ulinzi na usalama wa kijiji unawahusu, chanjo kwa watoto inawahusu, uharibifu wa mazingira unawahusu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo mamlaka hizi ngazi za vijiji jambo haliwahusu. Tatizo letu hatujawawezesha hata kuwatambua kwamba hayo ni majukumu yao. Tunafikiri mkuu wa mkoa ukifika pale ukipiga kelele ndio unatatua. Hapana, wale ndio wanatakiwa waanze, ili wewe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ukija unamalizia. Sasa unakuta sisi tukija ndo tunafikiri tunamaliza. Hapana, lazima tuwawezeshe watendaji wa vijiji na kata kuweza kusimamia mambo yote. Hili la uharibifu wa mazingira kwa mfano, mimi nikienda mkuu wa mkoa pale nitauliza nani kaharibu mazingira, lakini yeye mtendaji wa kijiji anatakiwa mjue, na hatua za kuchukua lazima zianze pale.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.